Kujua jinsi ya kuishi na watu, lakini pia tuwafundishe tabia njema na kuwa na hofu ya Mungu, ambapo wasipende kuongea uongo, kwa sababu hii inaleta matatizo baadaye, inafanya watu washindwe kuwasaidia watu, mpaka mtu anaweza akaonekana ana roho mbaya, lakini ukiangalia sio roho mbaya, unakuta huyu mtu kuna vitu vilimkuta, ndio maana anakuwa hana msaada tena. Juzi kati hapa kuna mtoto alipotea, mtoto kama wa darasa la tano hivi. Alivyopotea, kuna jirani yangu mmoja ikabidi amuulize yule mtoto, ilikuwa usiku kama saa 3 inaenda saa 4. Sasa sijajua mambo ya watoto ilikuwaje kwanza mpaka kupotea, lakini alimpokea yule mtoto akafika naye nyumbani, ni mtoto wa kiume naye ana watoto rika lile, ikabidi awalaze kule na watoto wenzie.
Mm. Mm.
Kesho yake asubuhi yule mzee alienda kuripoti polisi kwamba kuna mtoto huyu alipotea jana, alilala kwangu, kwa hiyo leo nimekuja kutoa taarifa.
Mm.
Basi bahati mbaya au nzuri, yule mtoto ikabidi aachwe pale kituoni. Na yule mtoto baada ya kuachwa kituoni, wazazi wake walitokea wakamchukua yule mtoto.
Mm.
Walivyomchukua yule mtoto, baada ya kurudi nyumbani, mtoto kuhojiwa, anasema alifanyiwa vibaya kule alikolala kwa msamaria mwema ambaye amempokea,
Mm.
Alifanyiwa ukatili wa
alifanyiwa ukatili,
Mm.
kijinsia.
ehe, kama alibakwa tuseme.
Mm.
Baada ya hivyo, kwa hiyo ikawa imeleta kama tafrani kidogo, yule mzee akaenda akakamatwa na wale
Maskini.
Mm.
wazazi, akawekwa ndani.
Mm. Yaani hata ule wema wote alioufanya.
Ukawa umepotea.
Ehe, baada ya yule
Mm.
Mm.
mzee kuwekwa ndani, kama mnavyojua, heka heka pale siku mbili tatu, lakini yule mtoto taratibu za kipolisi, yule mtoto ilibidi aende hospitali
Taratibu za kipolisi kwenda kufanyiwa
Mm, kwa ajili ya vipimo.
kwa ajili ya vipimo.
vipimo.
Eh.
Lakini yule mtoto alipopelekwa hospitali, vipimo vilivyofanyika, yule mtoto alionekana hajafanyiwa ukatili, yuko salama wala hajaingiliwa kama
Mm. Yaani yuko salama kabisa. Mm.
Maskini.
anavyosema. Kwa hiyo ikaleta tafrani kubwa, yule mzee alikasirika sana ambaye alimpokea yule mtoto. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
mimi nikasikia vibaya, nikawa nawauliza wale wazazi wenzangu, nikawaambia jamani, vipi mnamfesi yule mzee yani vile alivyochafuka, mnamwambia nini tena? Japo ndo watoto wetu.
Mm.
Na sijaelewa kwa sababu gani yule mtoto alisema vile.
Mm.
Japo kuna watu walikuwa wanasema wazazi wengine ndo wanawaambia watoto wao wakaseme vile ili wapate kulipwa.
Hilo nalo neno.
Eh, kweli.
Sasa mimi sitaki kuamini hilo kwa sababu ndio hayo tunarudi kwenye malezi.
Mimi
Yaani mi nikiangalia nilivyolelewa eti niseme hivyo ili tulipwe hela tupate hela ya kula, wakati mtoto wangu kweli alipotea akasaidiwa na mtu, naona kama ni kitendo cha kinyama.
Mm. Sana.
Ehe, na binadamu wa kawaida mwenye afya ya akili huwezi kufanya jambo lile kumfundisha mtoto.
Mm.
mm.
Lakini hatusemi sasa, hatuna uhakika kama ule mtoto kweli alifundishwa na wazazi wake aseme
Mzazi
Au yeye mwenyewe
vile
wake au yeye
mtoto afikiri
au yule mtoto mwenyewe muongo.
mwenyewe.
Maanake tumeona sasa hivi kizazi chetu kilivyokuwa,
kimekuwa na
Mm, kabisa
kimekuwa cha uongo.
mtihani.
Yeye yani akikwambia
sana.
Kizazi chetu cha moto,
kitu cha moto, yani
Eh.
yaani imefikia stage kizazi cha moto, hata kama
unamuuliza unamwacha,
Mm.
unachukua muogo unaweza ukaiva.
ehe, yani unamuuliza unamuacha, alafu unamkaa unamuita tena unamuuliza tena ili uone yale maelezo unaoanisha ya kwanza na ya pili. Unakaa tena unamuita unamuuliza maswali, lakini yote ni katika kujiridhisha, huyu
Yanafanana. Eh.
Mm.
atanipa maelezo ya kushiba.
Yale yale.
Kwa hiyo sijajua yule mzee ataamuaje, maanake yeye alikuwa anasema anataka kufungua kesi ya kudhalilishwa.
Ya kudhalilishwa,
Mm, kweli.
Sasa nikawaza Dia na Neema na Rashid, mfano yule baba ana mke, mke kasafiri, baba
Mm. Mm.
alafu akapata shutuma kama hiyo
kapokea ehe, ehe.
Eh, anasikia mme wake kamfanyia mtoto kitendo kama hicho.
Kwa hiyo linaweza likawa jambo kubwa likasababisha hata ndoa
Mm.
ikavunjika. Ni kweli
kuvunjika,
Kuvunjika, eh, kweli.
eh?
wakati hilo jambo halina
Mm.
Si kweli,
ukweli. Lakini sasa pengine wale watu wamesigana mpaka wamefikia kuachana, alafu baadaye imekuja kuonekana ili jambo halina ukweli.
Kabisa. Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo mi nafikiri katika malezi kwanza tuwafundishe watoto wetu wawe na hofu ya Mungu, waache kuongea uongo.
Kabisa. Mm. Uongo, eh.
Na kama kweli kuna wazazi ambao wanatuma watoto waseme hivyo kwa ajili ya kupata riziki, riziki ya namna hiyo mi nafikiri inalaaniwa hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimejitahidi kwa wema wangu kumstiri mtoto wako, leo tena mimi naonekana mbaya, na hiki ndo kinasababisha Dia, tunaweza tukakuta mtoto amepotea,
Mm. Kabisa.
anafanyiwa ukatili
ukashindwa ehe,
Eh, ukashindwa hata
ukaachana naye,
ukaonekana we ni mzazi wa
kumsaidia, eh.
kwa sababu unaweza
ajabu.
Kweli.
ukamsaidia likaja balaa
Tatizo
Eh, likaja tatizo
kubwa kwako
kubwa kuliko hilo.
lingine kweli.
wewe ambalo haukulitegemea.
Mm.
Kama leo hii alikaa siku 2 kwenye kituo cha polisi, wakati huo ujui riziki yake anaipata vipi ili aweze kuendesha maisha yake na watoto wake.
Kweli. Mm. Kweli.
Inawezekana siku 2 alizokuwa yeye kituoni watoto wake hawakwenda shule, na hata kama walikwenda basi hawakwenda kwa kusemea kwamba Kuwa happy nikisemea kwamba mwingine unakuta labda alizoea kupewa 200, hata ile 200
Mm.
Hakuwa anaipata.
Hakuwa nayo eh.
ameshindwa kupewa mtoto, amekwenda kusoma katika mazingira magumu. Na tunaelewa elimu, usiposhiba elimu hakuna.
Hakuna ya.
Kula ushibe, ukishamaliza hapo ukikaa darasani utasoma na kuelewa, lakini ukiwa na njaa hauwezi hata siku moja ukaelewa kitu ambacho anachokwambia mwalimu, na badala yake unaomba Mungu aupeleke mbele ule muda ili uweze kumalizika wakati wa kurudi nyumbani ukapate riziki hapa na pale.
Kasome nyumbani ufike.
Lakini pia tumpe pole yule mzee aliyepata matatizo hayo, lakini pia tumpe hongera kwa sababu angekuwa mtu mwingine ambaye sio mzazi bora, ni bora mzazi ange.